Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustafa. Ni dokta anayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammada Rasulullah. Naam ndugu zangu, leo nahitaji kuwaleteni elimu ya kumtambua jini mwenye kuitwa Ummu Kulthum. Nani Ummu Kulthum? Ummu Kulthum ni jini wa kike. Makazi yake ni wapi Ummu Kulthum? Ummu Kulthum ni jini anayoishi baharini ama katika miamba ya bahari. Jini huyu sifa yake kubwa ni kutoa mali na utajiri. Na jini huyu ana huruma sana sana sana. Ummu Kulthum ni jini wa kike. Na jini huyu ifikapo siku ya Alhamisi saa 8 usiku huwa anatoka baharini na kuja kupumzika katika fukwe za bahari. Na jini huyu anamiliki utajiri mkubwa sana tena sana. Na ndiyo jini ambaye akiamua kuichafua bahari huwa anaichafua kwa sekunde hata mbili. Jini huyu ukitaka kuonana naye na ukamwomba utajiri, nenda baharini siku Alhamisi saa 8 usiku. Andaa kitambaa chako chekundu, andaa na kitambaa chako cheupe, andaa na udi 14, chukua na asali. Ukifika katika bahari ama katika ufuko wa bahari, taja jina lake mara 77, nikimaanisha Ummu Kulthum, huku umewasha udi. Ummu Kulthum, Ummu Kulthum. Badala ya hapo utahisi upepo mkali sana unaunguruma na mawimbi makali yakiwa yanavuma katika fukwe za bahari. Hakika haitachukua hata dakika 20, utasikia nyuma yako kuna mtu anakusalimia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na sauti yake ni mzuri sana. Narudia tena, huyu ni kiumbe ana huruma sana. Na jini Kulthum anamiliki pete, na pete yake huwa anaivaa mkono wa kulia. Na jini huyu ana mbawa 14, mbawa 7 zipo mkono wa kushoto na mbawa 7 ziko mkono wake wa kulia. Na jini huyu huwa ameumbwa na jicho moja tu, ila jicho hilo lina uwezo wa kuona zaidi ya wewe binadamu uliopewa macho mawili. Na mkono wake wa kulia huwa ana fimbo. Fimbo hiyo ina rangi zisizopungua mbili, rangi nyekundu na rangi nyeupe. Jini huyu pia vile vile ana koo yake, na koo hiyo ni koo ya kina Subian. Na jini huyu ametoka katika koo kubwa sana ya mashalfi ama mashalifu. Na jini huyu akikutunuku ama akikupenda, hakika kuna vingi sana unaweza ukavimiliki. Kwa elimu yangu ilivyokuwa pana, nilipenda sana nimwelezee kwa kina jini huyu, lakini muda wetu umekuwa ni mfupi sana na muda wetu ni mchache sana. Kwa yoyote mwenye kuhitaji mali, utajiri, usiogope na usisite. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema dunia ni siri na mafanikio pia ni siri. Ndani ya siri kuna siri, na ndio maana Mwenyezi Mungu Aliweka asili ya kifo, akaweka na pazia jeusi nyuma yake, usijue kifo chako ni lini. Kuzaliwa maskini sio dhambi, ila kufa maskini pia ni dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala amesema hilo na ametuhusia, na ndo maana nikasema kwamba ukihitaji mafanikio lazima kwamba utazame wapi ulikotoka na wapi unahitaji kwenda. Kwa yoyote mwenye kuhitaji matibabu, mafanikio, unaweza ukawasiliana na Dr. Mustapha kwa alama jumlisha 255 763 93 92 91. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kulike na kucomment ili uweze kupata vipindi vyangu mbalimbali vya tiba pamoja na dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.